Anafanya kazi siku mbili tatu hayupo. Mtumishi fulani haonekani. Na huko taasisi zetu bado nitaendelea kuja. Si ndio? Na sasa kuna watumishi wengine kuna siku anaamua kwamba leo ndo nakuja. Alafu ukiuliza kazi yake tie keshia tu, nitakuja. Sawa eh? Hilo naomba niwape ujumbe. Ukiuliza tu keshia. Mwingine PS tu. Yaani PS tu. Na ana kiburi hadi PS unataka kuingia kwa bosi. Mpaka anakuambia, bosi ukaingia kwa bosi, mimi ndio bosi. Wewe una bosi, una bosi gani? Kwani unafikiri nchi inaweza hatuwezi kufanya kazi bila ma PS? Kwani hatuwezi? Hey, si kila mmoja na kompyuta yake. Sasa ile zamani uliopewa, kwanza kuna kitu kinaitwa customer care, si ndio jamani? Sasa mteja anaingia, haijalishi ni mtumishi wa serikali au pengine ni mtu wa nje. PS unafika unakuta amenuna mdogo, sasa unashindwa kuelewa. Yaani hii ndio sura yake au alafu ndo tunasema eti habari za uadilifu. Nitakuja kwenye taasisi zenu, nasikia kuna ma PS wao wanajifanya ni mabosi wadogo. Yaani PS ukifika pale wewe yani wewe pale umefika wewe si kuna ma PS unafika pale alafu unaanza eti wewe mtumishi wewe officer ndio ufike ukanyenyekee kwa PS ili ukaonane na chief executive officer. Utaratibu gani? Na ninyi mabosi wanaume wanaume na PS wenu wa kike ninyi. Nitakuja tu, nitakuja, nishasikia habari zenu. Na mtashangaa, mimi sihamishi, mimi nafukuza. Na Mheshimiwa Rais ananifahamu, mimi sijawahi kuonea mtumishi. Mimi sijawahi kuonea mtumishi. Yaani kama umekaraisha na kuhamisha, sio kuhamisha, nafukuza. Basi kalalamike huko, upige magoti na ukiweza kuloga karoge kabisa. Ukiroga kesho yake mimi napandishwa cheo. Katika mapito yangu katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo, kuna taasisi moja kama mbili hivi nimesikia kwamba kunakuta watumishi hasa wanaohitaji kupata huduma kuhudumia watu wanaofika makazini. Sasa unakuta wakati mwingine lugha sio nzuri katika kuhudumia watu. Sasa nikasema hili lazima nilikemee kwa nguvu zote, kwamba tunapoangalia kwamba neno tu la kawaida la Kiingereza linaloitwa customer care, sisi tunaamini kila mtu yeyote anayefika wizarani au katika taasisi zetu, bila kujali kwamba pengine ni mtumishi wa umma au pengine ni mwananchi tu wa kawaida, anahitaji kwanza kujaliwa katika anapokuwa anaingia kazini. Cha msingi ni kwamba unapomuona mtu yeyote ndani ya taasisi yako, kwanza lazima umpende, umheshimu na zaidi umsikilize, kwa sababu siku ya siku anapofika kwenye taasisi yako ina maana anahitaji huduma. Na kazi yetu sisi watumishi wa umma tumeajiriwa ili tuweze kutumikia umma. Kwa hiyo katika hili nitakuwa mkali sana. Nitakuwa mkali sana pale nitakapoona kama kuna mtumishi yeyote ndani ya wizara, kwa maana wizara makao makuu, na nje ya wizara kwa maana taasisi nyingine zote ambazo ziko ndani ya Wizara ya Kilimo, mtu ambaye atakayekwenda kinyume cha maadili na pale atakapokuwa pengine hajamtendea haki yule mtu yeyote atakayekuwa anakuja kupata huduma zetu, hilo lazima nilikemee na hatua nitazichukua mara moja mimi kama mtendaji mkuu ndani ya wizara.
Na washiriki zaidi ya 130, lakini ninavyoongea hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wapo washiriki 129. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumetekeleza lengo letu vizuri, na tunaamini kwamba kuwepo kwetu hapa hakutakuwa ni hasara, kwa sababu lengo kubwa ni kupata mafunzo, lakini cha pili kuwa pamoja, kwa sababu huu mtoko katibu mkuu ambao tupatia umetufaa sana, kwa sababu mwalimu wangu mmoja aliniambia kwamba mnapokaa pamoja mioyo inakaa pamoja, na mnapokaa pamoja mnakaa kwa ushirikiano na kazi itafanyika, kwa sababu mna upendo na kwa sababu mna mioyo yenu imekaa pamoja. Kwa sababu hii gathering itatufanya tuwe pamoja, na kwa siku ambazo tutakuwepo mahali hapa siku 4, nafikiri tutafanya tuweze kufahamiana mmoja na baada ya mwingine, hata kubadilishana mawasiliano na kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanyia kazi. Kuna watu wengine hawafahamu viuatilifu ni vitu gani hapa, lakini kwa kupitia gathering hii watafahamu. Kuna watu wengine hawafahamu kama tuna taasisi ambayo inasindika mazao mchanganyiko, kupitia katika gathering hii watakuwepo. Kuna watu ambao hawafahamu kama kuna huduma za umwagiliaji, kuna miradi ya umwagiliaji. Kuwepo kwetu hapa kutatufanya tuweze kuwa pamoja na kufahamu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza tunakushukuru kwa kufika, lakini kwa kutuheshimu kuja kutufungulia mafunzo haya. Naamini kwamba baada ya mafunzo haya tutaondoka tofauti na tulivyokuja. Naamini kwamba tunao walimu wazuri. Tutakuwa na mada 4. Tutakuwa na mada ya mgongano wa kimaslahi ambao yataendeshwa na Bwana Andrew Sawe. Tutakuwa na mada nyingine ya masuala ya rushwa. Tumeona kwamba ni muhimu sana kuwa na mada hii kwa sababu itatusaidia kutupa elimu zaidi. Na kuna wakati mwingine tulihudhuria mafunzo haya nikaa watu wengine, kwa nini watu wengine wanasema kwamba kwa nini huyu amepewa kesi ya kuhujumu uchumi?
Kwa nini huyu mtu kwamba hapa alichokifanya hiki labda kina hiki na hiki na hiki? Lakini kwa sababu mtaalamu yuko hapa leo, mtapata majibu yenu vizuri. Na pia tutapata nafasi ya kuweza kupata majadiliano. Kwa hiyo ujiandae. Kama utakuwa na swali katika eneo hili ambalo unafikiri kwamba linaweza kukusaidia kupata uelewa, basi utaliuliza na utapata ufafanuzi kwa sababu mtaalamu yuko mahali hapa. Tuna mada nyingine ambayo itakuwa ni ya malalamiko. Nafikiri katika taasisi zetu yamkini hatufahamu, lakini tunatakiwa tuwe na madawati ya malalamiko na ni feedback kujua kwamba taasisi inavyokuwa inaendeshwa, mrejesho unaopata kutokana na malalamiko ambayo yanawasilishwa katika taasisi yako. Kwa hiyo tutapata undani wake kutoka topic ambayo itaendeshwa na mwezeshaji kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, pamoja na topic mbili itakuwa ni ya mkakati ambao nafikiri itakuwa ni topic za kesho, kuanzia kesho na kuendelea. Kwa hiyo tutakaa pamoja, tutafundishwa maana mkakati wa kudhibiti uadilifu na rushwa, lakini baadaye tutakama hapo na mpango kabisa tutakuja kutengeneza. Kwa hiyo maana tumekuja hapa ni pamoja na kwamba tumekuja kujifunza, lakini pia ni kikao chetu cha kazi. Tunapoondoka mahali hapa, tutaondoka tayari katika hizi siku mbili ni za kazi za kuweza kutoka at least na mkakati ambao utaenda kusaidia taasisi yetu.